Mwenye njaa tu siku zote. Atafanya nini? Kikubwa tu anachokitaka mimi nampa. Anachokitaka nampa, chochote anachokihitaji kusema kweli, kwa sababu ananifurahisha. Ananipa ninachokitaka. Kwa hiyo na mimi nampa anachokitaka. Okay, yani kitu kimoja unatakiwa kuelewa kwamba hapa nilipofika sikufika kwa bahati mbaya. Ni msingi ambao niliutengeneza mwenyewe na ninajua kwamba kila hatua nitakuwa hapa, nitaenda kule, nitafika kule. Kwa hakuna binadamu yeyote awe Jike Shupa awe nani hawezi kunirudisha nyuma mimi. Yaani katika makuzi yangu yote nilikuwa namuelewa sana Wolper Jumbe, lakini ajue kwamba yeye ndo mwanamke wa ndoto zangu. Afu nashangaa tembea na vijana wadogo wadogo. Unajua Wolper ni mwanamke, ana sifa zote za kuwa mke wa mtu. Anatakiwa aolewe, atulie. Sio anakaa na watu anamchezea chezea. Nashangaa Wolper anatembea na waimba visingeli bro.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa unafahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, zile ambazo zina trend kwenye social network, au sio bwana? Ni sehemu poa ambayo huwa tunapenya na kudiscuss. Siku mbili tatu hivi kuna mchongo ambao umekuwa ukiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii na ni issue ambayo inamhusu dada yetu wa kuitwa Jike Shupa, ambaye pia tumepiga naye story na amemsikia kile ambacho amekiongea, tukaona ni time poa kabisa tukaweza kuyabalance haya mambo, au sio bwana? Tukapiga story pia na yule mhusika ambaye kwenye lile timbwili ambalo unajua pia mnalifahamu alihusika pia. Tupo na brother hapa, tukaona tupige story lefumanizi kwa sio la kitoto mazee, tujue ule ukweli wa lile tukio lipo vipi, lakini pia kile ambacho tulizungumza na Shupa kipo vipi. Mimi naitwa Isco Mswazi, twenzetu ili ukaweze kufahamu kile ambacho kinahusu timbwili la Jike Shupa. Brother, mambo vipi?
Poa mwanangu, niambie.
Uko fresh
Niko mzuka kabisa.
au sio?
Yeah.
Bwana, siku kama mbili hivi tulipita kwa Jike Shupa pale tukapiga naye story kidogo, tukakukuta, tukaomba kidogo tupige story, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kubahatika. Lakini kikubwa ni issue ambayo pia siku tatu nne nyuma ilitokea. Nadhani ni issue ambayo inakuhusu kwa ukubwa sana wewe pia na Jike Shupa. Video ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha fumanizi la Jike Shupa, lakini mzee ulionekana pia kama ndo lilikuwa linakuhusu hivi. Ilikuwaje kwanza yale mazingira ya tukio?
Actually kilichotokea kama mnavyokiona kina trendi ni kweli kimetokea, lakini si unajua tena wanawake bana. Ukishaona kuna mahara kuna unga unga kidogo natoka, lazima mambo kama hayo yanakuwepo. Lakini sikutegemea kama yule mwingine angeweza kuja huku. Kwa sababu sio, yani kwa hatua ambayo mimi niko naye na yeye vitu viwili tofauti kabisa. Umeona? Mimi niko level nyingine, yule mwanamke sio kunifuata mimi, unajua. Kwa hiyo actually hata mimi nilikuwa surprised sana. Sio, unanielewa? Alafu sipendi hivi vitu, sema ndo vinatokea. Umeona bana? Kwa hiyo nategemea haiwezi kutokea tena.
Nataka kujua yule mwanamke ni mtu tu ambaye mpenzi ambaye pia una mahusiano naye au ni mke wako halali? Kwa sababu tumeona tu timbwili kama ameenda kumfumania Jike Shupa, sijui kwamba anadai mume wake au anadai bwana wake, hatuelewi.
Kipindi cha nyuma kweli nilikuwa naye. Lakini kwa sasa hivi sio mwanamke wa type yangu. Si tunaelewana?
Mwanamke wa type yako yupoje?
Wewe si unaniona nilivyo mwanangu? Wewe niangalie kuanzia juu mpaka chini, unaweza ukaelewa mimi ni mtu wa type gani. Unajua ni wanawake wa aina gani ambao natakiwa ni role nao. Sio tu kila mwanamke mwenye njia zake anaweza kukaa na mimi sasa hivi. Kwa mimi na mambo yangu. Na yule nilishamaliza naye, nilimwambia before bana, sikia mimi sitaki hizi issue. Hata huku nilishamwambia bana, kwa nini nishaongea naye, kwa nini umekuja kule? Hakupaswa kuja kule. Atakuwa ni call. Lakini yeye ananitafuta, yani imekuwa kama sasa ananisaka kama mbwa, sio anamsaka sungura, umeona? Hivi vitu mimi sivipendi kwa sababu mimi na maisha yangu na uhuru wangu kama binadamu, naweza kuchagua niwe na huyu au niwe na yule. Kwa hiyo kwa sasa hivi si entertain na mwanamke yeyote. Sawa, mimi na maisha yangu na sitaki yeyote anisumbue. Kwa hiyo nikiopti kuwa na mwanamke huyu ni hiari yangu. Sisi tunaelewana.
Jike pia akisumbua tunamtupa.
Kama kawaida, kwani yeye nani huyu?
Baada ya hii story tumeona pia kwenye kurasa za Instagram hususan za watu ambao wanachapisha chapisha udaku. Tumeona kuna story kwamba yule mwanamke ambaye alikuja kumfumania Jike Shupa yuko hospitalini, na issue kubwa ni kwamba alikuwa na ujauzito ambao ndo kama ulikuwa unampa hasira hivi mzee, na ujauzito ambao unakuhusu, pengine ndo sababu ilifanya umtelekeze.
Bana, hayo mapicha picha tu. Kwa sababu hiyo mimba anayoizungumzia, anaanza kuizungumzia mimba kipindi ambacho mimi na yeye tulikuwa tayari hatuko sawa. Kwa hiyo ilitokea tu kama ingia toka fulani, baada ya siku mbili tatu ananiambia, bana sijui na mimba yangu.
Mimi sina uhakika kama hiyo mimba ni ya kwangu kweli. Umeona bana? Kwa hiyo na sijai kumpima nikaconfirm kama ana mimba. Kwa hiyo story na mimi naipata kama unavyoizungumzia wewe.
Baada ya picha picha sasa kwa upande wa Jike Shupa naye, kwa sababu naye anaona kama umemletea timbwili na nini, hakuna utofauti ambao umetokea pengine kwa upande wako na Shupa.
Mwenye njaa tu siku zote. Atafanya nini? Kikubwa tu anachokitaka mimi nampa. Anachokitaka nampa, chochote anachokihitaji kusema kweli, kwa sababu ananifurahisha. Ananipa ninachokitaka. Kwa hiyo na mimi nampa anachokitaka. And then hapo mbele tutaangalia inakuwaje. Ndio maisha yetu hapa.
Maana yako hapo nakupata jibu kwamba kwa Jike Shupa pia kumbe sio mapenzi, ila kwa sababu we kuna kitu ulichonacho na we kuna kitu anakupa.
Akili unayo bana.
Sasa sawa, Jike Shupa ni mtu fulani hivi ambaye ana mambo yake ambayo naamini wewe pia unayafahamu na unayaona kwenye mitandao ya kijamii pia yanaonekana. Pengine kutokana na ninavyokuona na pengine nafasi yako uliopo, hauoni kwamba inaweza ikawa sababu, yani sehemu moja kama ya kukuharibia hivi taswira kutokana na masuala ya Jike Shupa, mambo ya vibao kata na nini,
Okay, yani kitu kimoja unatakiwa kuelewa kwamba hapa nilipofika sikufika kwa bahati mbaya. Ni msingi ambao niliutengeneza mwenyewe na ninajua kwamba kila hatua nitakuwa hapa, nitaenda kule, nitafika kule. Kwa hakuna binadamu yeyote awe Jike Shupa awe nani hawezi kunirudisha nyuma mimi. Kwa sometimes na I need to have fun, unajua. Kwa najua na kuwepo sehemu nafurahia na enjoy then na mipango yangu. Kwa mipango yangu hapa mjini inaendelea. I have my own company, I run myself na hakuna mtu mwingine yeyote anayeniingilia kwenye maamuzi ya biashara zangu na maisha yangu mwenyewe. Kwa awe Jike Shupa na mipango yake mwenyewe anajua mwenyewe na sitaki kuingilia mambo yake. So long as mimi nikimhitaji nampata, basi inatosha. Au mambo yake na watu wengine atajua yeye na maisha yake. Sisi tunaelewana
kutokana na mapicha picha ya mahusiano ya kimapenzi. Kumekuwa na stori za vijana wanasema wenyewe kwamba vijana waamke watafute pesa, watu wenye pesa ndio wanawashika watoto wazuri na mahusiano wanawashika wao. Tafsiri ya hii sentensi, lakini jibu lako wewe pia kwa vijana ni kwamba kweli vijana watafute pesa.
kabisa. Unajua kama huna hela huna heshima yoyote hapa mjini. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuwa sina kitu. Kuna watu hata nilikuwa nikiwapigia simu, ya bro nataka kuonana na wewe, appointment zinakuwa nyingi, njoo asubuhi, njoo jioni, njoo kesho, lakini sasa hivi simu moja tu. Na sometimes wananipigia wenyewe. Kwa hiyo ukiwa na hela una kila kitu. Except uhai tu wa Mwenyezi Mungu, lakini ukiwa na hela you have everything. So kama hivi naweza nikamchukua msichana yeyote ninayemtaka kwa sababu wanataka maisha mazuri. Kama unaweza kumpa maisha mazuri hapa mjini, mtu anatafuta nini? Tafuta maisha mazuri. Ndio hivyo.
Kila penye mafanikio ya mwanaume hapakosi nguvu ya mwanamke. Mafanikio ya Mr. Ben, pengine nyuma ya huyu mwanamke ambaye sasa hivi unamnyanyasa kimahusiano, naye alihusika kwenye mafanikio ya
Siwezi nikakataa sana kwa sababu kila anayepita katika maisha yako ana sababu za kupita. Yawezekana kuna moja mbili tatu alichangia. Lakini naweza nikasema pia kwamba yeye pia alikuwa ni sehemu ya njia zangu za kupita. Kwa hiyo siwezi kusema kila mwanamke au mwanaume yeyote ambaye labda nitajiassociate naye basi lazima aendelee kuwepo katika maisha yangu. Kuna watu wengine wapo ili wakufundishe kitu, kuna watu wengine wapo ili wakusaidie wewe kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo sio lazima kwamba ukishafika unakotaka kwenda basi lazima uwe naye. Unaweza ukamsaidia ama usimsaidie kwa sababu wewe unasaidia pia watu wengine. Kuna watu wanaishi kwa sababu yangu. Kuna watu wananitegemea, wanalea familia zao kupitia mimi. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo hao pia ni sehemu ya shukurani ya ile jasho ambalo wengine walinisaidia. Kwa hiyo walinisaidia ili na mimi nije kuwasaidia wengine, sio niwasaidie tena wao. Sio deni. Msaada sio deni bro, unajua. Kwa hiyo kama tumepita katika maisha, tulishe kukutana, kuna vitu tumefanya, kuna mahali ulinisaidia, haimaanishi kwamba lazima nibaki na wewe. Na hili swala la mahusiano, mapenzi bana, kila mtu anachagua mwanamke anayempenda. Na mioyo yetu wanaume si unajua tulivyo, unaweza ukawa na huyu, ukawa na yule, na wote bado ukawapenda. Kwa hiyo hebu ngoja tuangalie, labda moyo wangu upo atakayemchagua bana.
pengine. Lakini sasa Ben ana hang out na Jike Shupa kwenye hawa watu maarufu maarufu. Sasa hivi ni Jike Shupa ambaye tunamuona. Kuna yote ambaye Ben anamtazama na hajaamua tu kutema cheche zake, ila anaona muda wote anaweza akamhitaji maarufu.
Kusema kweli yupo mwanamke wa ndoto zangu. Yupo maarufu. Ila kama nilivyokuambia kwamba mi huwa naenda hatua kwa hatua. Kuna level nikifika
Ila tujue tu ili tumwambie kabisa, mama subiri, siku itafika, kuna mtu yupo.
so sasa hivi. Ila yupo, yani tuseme before, yani bado niko chini huko namuona. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kwa lugha nyingine nasema alini-inspire mimi kuendelea kupambana na maisha ili nije nifike level yake. Kwa level ambayo niliopo sasa hivi wapo wa level yangu naweza nikaenda nao. Kwa hiyo tunakoenda huyo sasa naye mtaka mimi Tamfikia tu na mtamjua. Ikifika mtaja.
Mjue sasa.
Ah, no, sio sasa hivi rafiki.
Tuambie bwana kidogo tufahamu, si unajua tena mambo ya mjini haya na Instagram zenyewe zinavyochafuka.
Sasa mwanangu na force kishenzi rafiki yangu. Yaani hapo unaniwahi kwa sababu si mipango yangu ya baadaye nimesema, lakini ila unanilazimisha niseme. Anyways, yani katika makuzi yangu yote nilikuwa namuelewa sana Wolper.
Wolper Jacqueline.
Jacqueline Wolper. Yaani niseme mimi mpaka natoka kwetu huko na kuja mjini hapa Dar es Salaam kutafuta maisha, nilikuwa natafuta njia ya kukaa karibu naye. Sijai kuipata. Kwa hiyo naamini kupambana kila hatua nitakayofanya katika mafanikio yangu ya maisha itanifanya nione karibu. Ndio maana sijai kumwambia kama itakuwa ni fursa hii kupata yeye ujumbe, lakini ajue kwamba yeye ndo mwanamke wa ndoto zangu. Afu nashangaa tembea na vijana wadogo wadogo. Unajua Wolper ni mwanamke, ana sifa zote za kuwa mke wa mtu. Anatakiwa aolewe, atulie. Sio anakaa na watu anamchezea chezea. Nashangaa Wolper anatembea na waimba visingeri bro. Inaniuma kiaina, inaniuma kwa sababu nahisi kama ningempata mimi, ningempa kile anachostahili kukipata. Sasa hizi njia anazopita pita, lakini pia naamini ni mapito kwa sababu hata mimi na njia zangu nazopita huko. Lakini ipo siku nitakutana naye, afu ndo ataanza kufeel mapenzi ya kweli. Mapenzi ya bila kutumia vumbi la mkongo. Dakika 90 mechi inapigwa, mwanamke analizika. Mapenzi yanayotoka moyoni. Si unanielewa?
Vijana wanategemea mkongo.
Ndio vijana wa mjini siku hizi. Unajua sisi tuliolelewa na ugali wa muogo nini, tunashiba, tunakula kisamvu cha kutosha, kazi tunapiga kweli kweli. Kwa hiyo aje tu.
Tunaona tuna maisha fulani hivi ya kumiliki Alphard, kuna maisha fulani hivi. Sasa kwa kama ni maisha fulani hivi ambayo tunaweza tukaanza zile ndoto zetu za kumweka karibu dada yetu Wolper.
Ya, hii moja tu. Ipo nyingine ambayo sikutembea nayo kwa sababu nilikuwa nimempitishia mama mtu hapa kidogo tu vitu vitu, si unajua?
Jike Shupa.
Tufanye huyo huyo. Umeona?
Tufanye huyo ndo huyo.
Tufanye huyo huyo, umeona? Nimempitishia vitu. Kwa hiyo ipo ya kwangu ndogo ya kutembelea kidogo, lakini sio ili kubwa kidogo. Si unajua kwa ajili ya kampuni.
Sasa siku imetokea Jike Shupa umembwaga mzee, afu tukadondokea kwa Wolper. Wolper akaenda kuletewa timbwili na Jike Shupa sasa. Sijui itakuwaje yani.
Sasa sitegemei kama mimi kila nitakapokuwa naenda wananipigania rafiki yangu. Hapana, inabidi na wao waelewe kwamba mimi na uhuru wa kuchagua mwanamke ninayemtaka. Sio wapigane. Kupigana kwanza ni ushamba. Mwanamke anapiganiaje wanaume bana? Wanaume wako wengi. Hata kama wana njaa, najua hiki kipindi cha corona watu wana njaa, akiona sehemu yenye hela anaweka kambi, ila sio kwangu. Waangalie bana.
Brother, tumepiga story sana. Binafsi nikushukuru kwa time yako. Tumekuibia dakika kadhaa hivi, lakini tukushukuru kwa sababu pia tumepambana sana kukupata.
Da, fresh, nashukuru pia. Sema naomba ieleweke kwamba mimi ni mtu wa kawaida. Sawa. Na haso na naishi kwa jasho langu. Sitegemei mtu wala akili ya mtu. Ndio maana nafikiri itakuwa ni mara ya kwanza mimi kuanza kuonekana onekana. Sababu mimi ni msanii wa filamu na nimeanzisha kampuni yangu mwenyewe kwa jasho langu, sina meneja wala mtu yeyote nyuma yangu. Nawekeza mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo I wish niende taratibu. Isiwe hivi, sema bahati mbaya kuna mambo hapa yameingiliana, mara kina Jike Shupa kidogo amenifanya niwe speed. Lakini nakuja mdogo mdogo, vitu vyangu wataviona tu. Sisi tunaelewana. Kwa sasa hivi tuko na YouTube channel yetu inaitwa WB Films. Mtu anaweza kasogea pale akasubscribe hivyo vidogo akaanza kuvipata, lakini soon mambo yanaanza yanakuja ya moto moto. Kwa hiyo wataelewa nini ninachokizungumza, lakini WB Films sio mchezo. Tumejipanga kabisa kabisa.
Kuja kupindua.
Industry ya Bongo lazima ibadilike hii. Sipendi haya maneno nayo wanaongea ongea mara Bongo Movie sio imekufa, si Bongo Movie ya Kanumba. Mimi siamini hivyo vitu. Yaani naamini watu tukiamua kuamsha vichwa vyetu tukaweka dhamira ya kweli katika kupambana na hii situation iliyopo, mapinduzi ni faster tu. Hatujapata ambao watu wanajielewa. Kuna watu wamepewa nafasi lakini wanashindwa kuitumia. Yaani Tanzania nzima na pengine hata East Africa na dunia kuna watu wanawapa masikio wengine bana, wewe unaweza kufanya kitu fulani lakini hawafanyi chochote. Wapo tuna wenyewe cha ajabu, yani msanii mkubwa ambaye ana nafasi kwenye jamii naye anakaa anaongea, Bongo Movie imekufa. Sasa kama Bongo Movie imekufa na wewe msanii wa Bongo Movie unafanya nini sasa? Si bora urudi kwenu kalime rafiki yangu. Ngoja tutawaonyesha tunachokizungumza bana.
Sawa, nakushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.